NBC Premier League 2020-21 2020-22 live kutoka Majimaji Songea. Huu ni mkoa wa Ruvuma, ni manispaa ya Songea ambako tunakwenda kushuhudia live kabumbu ya Mbeya Kwanza Football Club dhidi ya Simba SC. Mbeya ndivyo sivyo kwenye uwanja wa Sokoine kule Mbeya, ikiwa ni alama 11 na vinara Young Africans wao wako uwanjani hivi sasa wakiwa wanapepetana na Mtibwa Sugar na wakipoteza michezo 15 alama 24. Hamad Kadedi mlinda mlango anayeanza langoni leo, ana kikosi chao cha kwanza kile kile lililopita, na kama haitoshi juu wameendelea kumtegemea Eliuta Mpepo, Kibu Dennis, Yusuf Mhilu, Kasim Omar ikiwa ni ingizo jipya kwenye kikosi hiki cha Simba. Eneo la midfield inaendelea kupambwa na Peter Banda, yuko Tadeo Luanga pia Kondo Habib, yeye ana kazi ya kuhitimisha tu ratiba. Seleman Matola, kocha msaidizi wa kikosi cha Simba. Azam FC wana hatma ya Biashara United msimu ujao wa ligi kuu. Karibu kwenye show za NBC Premier League, karibu kwenye local football. Huu ni mtindo pekee wa kumwagilia moyo kwa Tanzania. Pambana na Onyango Achieng, mepenya mali Mbeya Kwanza wanasogea kwenye eneo la mwisho la ulinzi la Simba, hakuna ambaye amefua dafu, anaondoka taratibu. Tadeo Luanga tafuta kuangalia wapi pa kupenya kwa Joash Onyango, hapakuwa na njia, wamenuna Mbeya Kwanza. Good pass ndani ya Eliuta Mpepo, offside. Amenyanyua kibendera kukataa nafasi ambayo alijitengenezea akijipakulia minyama Eliuta Mpepo. Hapa ndiko ambako ulitafutwa mwendo, macho yote akiwa kwa Chuku Salum, ikapigwa pasi moja ndani ya kuchungulia alikosimama Salum. Ndani amegeuka Willy Edgar, nyonga mguu, cross moja majanga hivi kuangalia. Club ametanda Yusuf Mhilu karibu sana, cross nzuri, amechezewa foul akiwa na ya chini nzuri sana Erasto Nyoni, pia ambao aliucheza pata potea. Tazama namna ambavyo Hamis Nduru alipambana. Erasto Nyoni piga chip shot, foul. Ngoma imekuwa ni ngumu mno. Simba, Erasto Nyoni nyosha mguu bila mafanikio yoyote kwenye mpira ule. Wanaondoka sasa Mbeya Kwanza Football Club, safari na muziki, wakichanja mbuga kwa kasi sana kuelekea lango la Simba Sports Club. Upande wa pili ni Willy Edgar amekataa Beno David Kakolanya kwenye touchline. Beno kipa kweli, Beno David Kakolanya ni kipa kweli. Magata Salum Chuku ameingia kati, Kibu Dennis wanasogea kwenye eneo la hatari. Kibu weka upande wa pili aliko Kasim Omar. Kasim Omar nje mbele ya Hamad Kadedi. Willy Edgar nyonga cross bila mafanikio yoyote. Mwaga cross ngumu, Beno Kakolanya amekuwa ni wa kwanza bila tatizo lolote. Ramadhan Kayoko kwenda kuihakiki touchline. Kocha Kondo Habib haraka ameanza Mbeya Kwanza, geuka Eliuta Mpepo, mwaga cross nzuri eneo la mwisho, Joseph Majagi, ngoma imekula nguzo na imerejea tena mchezoni, nafasi imepotea tena. Nyani katema bungo kama si mgonjwa kutema uji. Aliruka akajitwisha Jose Majagi, utosi mmoja heavy, mpira ambao alikwenda chuma kikalia chuma. Beno David Kakolanya Kuona kitu uzuri, mwamuzi Ramadhan Kayoko alikuwa karibu eneo lile lile. Ni zamu ya Simba. Kibu Dennis sasa, Peter Banda imegongwa 1-2 nzuri sana. Kibu Dennis imekula nayo post. Bado Simba wanaendelea kuzengea zengea. Cheza dhidi ya Simba ambao mpaka hivi tunavyozungumza wameshajikatia nafasi ya kucheza michuano ya kimataifa msimu ujao. Kasim Omar nje kidogo ya 18, Tadeo Luanga, Yusuf Muhilu. Tadeo Luanga, kama kuna kitu ni zamu ya Simba sasa, wanatembea wao kulielekea lango la Mbeya Kwanza, wanaweza kubadilisha kwa counter attack. Mali iko kwenye miguu ya Yusuf Muhilu, amechomoka akiondoka Kibu Dennis. Simba wako kwenye jaribio, Kibu Dennis magoli 8 mpaka sasa kwa Simba. Kibu, oh! Nukta chache tu kutoka pale alikosimama Hamad Kadedi. Imekosekana namna kama ambavyo ilitengenezwa. Nyosha mguu bila mafanikio yoyote. Kwa utaratibu gani? Ni jaribio ambalo lilifanya majaji. Mwisho eneo Beno David Kakolanya, hili ni jaribio la pili akutana nalo la hatari. Peter Banda, pasi alichomesha hii kwenda kumtafuta Kibu Dennis Almanusra afanye namna lolote, jambo lilikuwa linatokea maeneo magumu kukabiliana nao. Pango si mpango, mambo si mambo. Ni half time. Asogea Peter Banda ambaye ametanguliwa magoli mawili na Azam FC mpaka sasa, ana mlima wa kupata magoli matatu ili kusustain. Memwagwa cross, Joshua Chengo Nyango alikuwa karibu, amekataa Madi Kadedi. Kasim Omar ndio ambaye amepunguzwa kwenye kipindi hiki cha kwanza, kumradhi, ikaingia Henock Inonga wa Peter Banda. Cross imeenda tena ikawa ni majanga. Anza mbali Hamad Kibu Dennis finya ndani uzuri sana, amejaribu kutonga cross. Kibu Dennis, Hamadi Kadedi tena ameingia kwenye, amezunguka vizuri sana William Edgar, weka kwenye njia ya Eliuta Mpepo bila mafanikio yoyote. Mpira mrefu mbele, eneo zuri la mwisho ambacho alikuwa anakitaka Revocatus Richard. Ni pinpoint pass, first touch ya Revocatus imeenda nje. Beno Kakolanya amerelax, lakini eneo ambalo ni la kufanya tap into. Ni beki mgumu sana one on one. Salum Chuku ana force kuingia, amelazimisha Eliuta Mpepo. Tadeo Luanga amegawagawa vikoi. Erasto Nyoni akipiga zile ingia toka, mtizame vizuri Hamis Kanduru, na hii ni kanzo saizi ya Kibu Dennis. Kunja mguu vizuri nje, pelekwa mbali. Josh Acheng Onyango, 50 kwa 50, nafasi nzuri. Willy Edgar amemgaragaza chini, jaribu kwenda moja kwa moja langoni, lakini la, hesabu ndivyo sivyo. Bado Fredrick Magata, cross imeishia kwenye miguu ya Willy Edgar. Kona ndefu, Beno Kakolanya chache tu nje kidogo ya 18. Joseph Majagi ameamua kuutupa. Ni jaribio ambalo Willy Edgar alikuwa na nafasi ya kufanya tu vitu vitu twingine kuliko kwenda moja kwa moja. Hawa wanaocheza dhidi ya Simba. Beno David Kakolanya amecheza pata potea.
Ramadhan Kayoko, baina ya mpira ilikuwa ni 50 kwa 50, back pass imeenda fyongo. Eliuta Mpepo ndiye alicheza madhambi kwa Beno David Kakolanya, ijapokuwa alianza pia kuugusa mpira, kaza miguu akauma meno, gusa mpira kwa wakati mmoja pia na akafanya foul. Utu uzima unaenda kutumika sasa, utu uzima dawa. Inonga mali nayo yeye amemzunguka Enoch Inonga, Willy Edgar fungasha tela ni master kwenye mipira ya namna hiyo ya kurudi. Willy Edgar yuko eneo zuri la hatari, Willy oh! Salum Chuku nyonga cross nzuri kwenda ndani, bado William Edgar kwenye touchline. Gadiel Michael anaondoka na credit zote. Roland Msonjo ni hapa Eliuta Mpepo alikochonganisha waya. Willy Edgar. Oh. Full time Mbeya Kwanza Football Club.